Naomba nianze na aliyeko karibu kabisa na vipaza sauti hapa azungumze, alafu atakuwa anasogea nafasi kwa kuachia wengine.
Sawa.
Karibu sana Baba Levo uweze kuzungumza na waandishi wa habari.
Ndugu waandishi wa habari, na nadhani mliona jana niliweka tangazo kwamba leo tutakutana hapa na waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumzia masuala kuhusiana na Sokabet. Nadhani kama kuna watu wananifuatilia watakuwa walikuwa wanaona nikiwa niko nafanya kazi na kampuni nyingine, lakini kutokana na ubora wa Sokabet imenilazimu nikubali kusaini nao mkataba na kuanza kufanya nao kazi kwa ajili ya kutangaza yale yaliyo mazuri ndani ya Sokabet. Unajua ulimwengu wa kubeti, watu wengi wanajua kubeti football peke yake, wanajua tu kubeti win draw win, kwamba mechi hii inashinda au mechi itakuwa draw au anashinda wa upande wa pili. Lakini ndani ya Sokabet kuna options nyingi sana za watu kuweza kubeti, tofauti hata na win draw win. Unaweza ukabeti kona, unaweza ukabeti magoli yatakuwa mangapi kwenye game, unaweza ukabeti nani atafunga kwenye game hiyo. Unaweza ukaamua sasa, sibeti mipira, sitaki kusikia mipira, naenda kwenye basketball. Unaweza ukabeti tennis. Ni nani mwenye simu inapiga? Unaweza ukabeti tennis, unaweza ukabeti michezo mbalimbali mpaka ice hockey ndani ya Sokabet. Lakini pili, unaweza ukaamua sitaki kubeti michezo, nataka kucheza kasino bila kuingia kasino. Unajua tumezoea sisi wengine ambao tukienda kasino, sikia Baba Levo ameenda makasino, kaliwa gari kasino. Umeelewa vizuri? Lakini sasa una uwezo wa kuwa na kasino ukiwa ndani kwako na ukachagua ni nani, kama ninacheza roulette, so ukachagua ni nani ya spini, binti gani, ukachagua ndani ya mabinti zaidi ya 100 waliopo ndani ya Sokabet, wanasema online casino. Unaweza kwa kutumia hela zako hizo hizo ambazo umebetia mipira, unaweza ukabeti pia ukaingia kwenye kasino ukacheza, au ukacheza karata, michezo yote ambayo ipo ndani ya kasino unaifanya ukiwa uko chumbani kwako kwenye laptop yako au kwenye simu yako. Umeelewa? Au unaweza kuunganisha na TV ukaona angalia jinsi anavyo spin and then wewe unasukuma mizigo na hela zikiingia. Uzuri wa Sokabet, ndio maana naambia ni ili uweze kufanya kazi na kampuni ni lazima kwanza uichunguze. Unaweza una beti faster na wanakulipa faster, tunasema fast pay. Ukishapata fedha yako ukiwithdraw haraka, hela yako inaingia kwenye simu. Na unaweza ukatoa hela yako kupitia mtandao wowote ambao uko nao, kama ni Tigo, Vodacom, Airtel nadhani yote unaweza uka withdraw ukapata fedha yako haraka iwezekanavyo. So inapokuja kampuni kubwa kama hii, bora kama hii, yenye vitu vingi, sisi kama wadau ambao tumebobea katika swala zima la kubeti, kwa sababu mimi kwenye swala la kubeti nimebobea kweli kweli, na wala simfichi mtu na simogopi mtu, kwa sababu hamna mtu ananidai, kwa sababu betting ni moja kati ya furaha, yani burudani. Sasa na mtu anaenda kunywa bia ba, akishakunywa bia hela hazirudi, kwa sababu akienda chooni zinaishia huko. Lakini betting unaweza ukasukuma bia zako au sababu na za 10,000 ikakuletea laki au sababu ukawa ume double up. So kwa mimi nimeona ni vyema nifanye kazi na Sokabet kwa sababu naamini Sokabet wana vitu bora kuliko kampuni zingine za kubeti Tanzania. Na kazi yangu mimi kama ambassador ni kuanza kuwanyambulia wananchi wajue ubora wa Sokabet, vitu gani ambavyo viko ndani ya Sokabet, ili wajue umuhimu wa kuachana na hizo kampuni zingine wanazobeti nazo, waje kubeti na Sokabet waweze kupata huduma bora. Au sababu tunasema unacheza haraka na unalipwa haraka. Au sababu all in all, kama kutakuwa kuna mengine, nadhani ndugu na ndugu zangu, nisije nikawamalizia maneno, msinitolee macho na kati tumelipwa wote. So kama kutakuwa na mengine, ndugu zangu pia wanaweza wakachangia. Labda tusogeze mama yake au tulamanga hapa kwa maana hapo ni shughuli. Sogeze mic kidogo.
Hapa.
Mnasikia?
Habari zenu jamani. Nadhani tumekutana sana mitandaoni huko. Mimi nadhani hii ndio maana kwanza kuona jopo la waandishi wa habari, mimi najificha ficha sana. Nipenda labda kutoa shukrani kwa kampuni ya Sokabet kwa kuweza kunisign mimi kama ambassador. Nadhani shughuli yangu wanaijua. Sio la vizuri, hata nyinyi pia mnajua kitu gani ambacho wanakifanya. Na labda niseme machache.
Kwa sababu mimi na beti lakini sio mbobezi kama ndugu yangu hapa.
Mimi nimebobea.
Yes, Sokabet nimeshafanya kazi na kampuni ambayo inaendana na Sokabet, lakini Sokabet ni bora. Yaani mpaka kuja kuacha na kuja kusaini na Sokabet, kuridhika. Yaani unajua kuna una sign na kampuni, una sign, unatia sign yani mwenyewe unaridhika kutokana na mambo ambayo nimekuta kwenye Sokabet. Huwezi kubeti mpira peke yake. Yaani kama alivyosema Baba Levo, mimi sipendagi mpira, mimi sipendi stress. Sio vizuri, huwezi kuwa unashabikia Arsenal alafu ukapenda mpira. Sio vizuri.
Unatakaje sasa?
Yaani ukiwa shabikia Arsenal lazima uwe na dokta wako. Yaani kuna expenses unaziongeza. Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi sipendagi mpira. Kuna option nyingi, kuna makasino, kuna basketball, mimi napenda sana basketball.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna nyanja nyingi za kuwapiga hela wa Sokabet. Sio vizuri.
Chukua fedha zao na ni mbinu.
Kwa hiyo mimi ndo maana naona ni muhimu kuhabarisha umma kwamba kampuni bora ni ipi ya kubeti.
Yeah.
Kama alivyosema Baba Levo, mimi sina mambo mengi, nadhani tukutane kwenye mabara yetu kule mtandaoni.
Yes.
Tawahabarisha sana. Yaani mtasikia sana kuhusu Sokabet.
Yes.
Yeah, mimi ni hayo tu ndugu yangu. Kama ndugu yangu hapa ana masuala ya hip hop.
Watu wa hip hop, mimi sina maneno, umelipwa njoo.
Tupishane hapa hapa, nadhani itakuwa
Kitambi kinanibana.
Sasa hizi jamani.
Sawa.
Nadhani Baba Levo amemaliza maneno yetu yote, lakini kikubwa ni kwamba mimi kama mimi nafurahi kuwa moja kati ya ambassadors wa Sokabet. Bahati nzuri mimi na Baba Levo tunajuana vizuri tu.
Yeah, kwa kubeti sisi tumeanza zamani, hela zote za show.
Umeona, kwa hiyo mimi ni mbetiji mzuri na pia nipo kwenye michezo, nacheza mpira, nachambua soka, kwa hiyo nachokifanya pia nakijua, nadhani nachokifanya pia kimeendana kabisa na theme ya Sokabet. Na mimi pia nilikuwa kwenye kampuni nyingine na mnajua nilikuwa kwenye kampuni nyingine ambayo tumeamua kuachana nazo sasa hivi. Sasa hivi tumeishikilia Sokabet. Ubora wa Sokabet ni kama alivyosema Baba Levo tu. Sawa, unacheza haraka, unalipwa haraka. Unajua kuna tatizo kwenye makampuni mengine, kunakuwa na matatizo sana kwenye swala la payment. Mkeka unaweza ukawa umeshinda leo ukaja kulipwa kesho kutwa huko.
Hawana hela.
Umeona? Kwa hiyo uzuri wa Sokabet ni fast, unacheza haraka na pia unalipwa haraka. Sisi hapa ni ambassador na kazi yetu sisi ipo zaidi kwenye mkataba, kwa sababu tunatakiwa tufanye kazi kama tulivyo saini.
Yes. Yeah.
Unalipwa kutokana na ulichokifanya, si ndio? Kwa hiyo sisi tupo tayari na tupo tayari kufanya kazi na Sokabet, na mpaka mmetuona hapa na tumetambulishwa rasmi, tumekubali kuwa ambassadors wa Sokabet na tutaitetea kampuni kama ilivyokuwa kampuni yetu huko ndani ya mioyo yetu. Mimi wangu ni hayo tu ndugu zangu.
Haya, au sio? Mimi najua nageukaga na kuwa mwenyekiti, kumbe kuna wenye viti ndugu yangu huwa.
Kwanza asanteni sana vyombo vyote vya habari.
Mpaka na shilingi milioni 200 na ngapi nadhani kuna jackpot ya milioni 200 karibia na sita this time. Kwa sababu kwa beti ya shilingi 2000, una beti 2000 unapata mpaka milioni 200. Badala ya kufanya kazi kwenye online TV, unafungua online TV yako ndugu yangu. Acha kazi kwa Kalima Story. Okay.
tarehe 15.
Tarehe 16 leo.
Yeah. Basi nadhani mpaka kufikia hapa tumefikia mwisho na wana sign mikataba yao hapa. Kwa hiyo kama kutakuwa na mtu ana lolote, kama kuna mtu ana lolote basi tutaweza kuambizana kwa nafasi yenu. Wakati huu naomba nikaribishe kama kuna maswali Mr.